Kelele na shangwe zilizuka ndani ya mahakama baada ya TunduLissu kupata ushindi huu katika sikizo la kesi ya leo. Watanzania waimba wakimuita rais na kuimba wimbo wa No Reform No Election. Mtazamaji, kabla ni kutaarifu ripoti hizi, bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii. Jijini Dar es Salaam, nje ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, mivutano ya kisiasa na hisia kali ziliibuka tena wakati kesi ya uhaini na ya uchochezi iliyomkabili kiongozi wa upinzani TunduLissu iliweza kuahirishwa ikichukuliwa kama ushindi na wafuasi wake. Kilichotokea nje ya mahakama ama nje ya milango ya mahakama kilienda mbali zaidi ya mchakato wa kisheria, kikawa jukwaa la ishara za kisiasa na wimbo za kisiasa, ukaidi na maswali mapya kuhusu hali ya demokrasia nchini Tanzania. Mamia ya wafuasi wa Chadema walikuwa wamekusanyika wakiwa wamevalia mavazi ya chama hicho, wakipeperusha bendera na kuvaa fulana zenye ujumbe wa kisiasa. Uwepo wao haukuwa tu kushuhudia kesi za kisheria, bali pia kuonyesha mshikamano na kiongozi wanayemuona kuwa amebeba matumaini yao ya mabadiliko. Hali ilikuwa ya wasiwasi, lakini imejaa matarajio. TunduLissu alipotoka mahakamani, hali ilibadilika. Alinyanyua vidole vyake viwili juu kwa ishara ya ushindi, ishara ambayo ilitia nguvu mara moja umati huo uliokuwa ukingoja nje. Kwa sauti thabiti alitangaza maneno ambayo yalikata kelele. Aliweza kusema kimeumana. Neno hilo kali na alama kusudi lilichochea wimbi la nishati kali kutoka kwa wafuasi wake. Ilikuwa kana kwamba kishazi kimoja kilidhihirisha kufadhaika kwao, umoja wao na azimio lao. Mara moja nyimbo ziliweza kulipuka kutoka kwa wafuasi wake au Watanzania waliokuwemo hapo. Umati ulianza kupiga kelele ukiweza kumwimbia na kumuita rais, rais. Kelele zilisikika zikimuita rais, wakimuita rais wao, chaguo lao, ishara yao ya ukaidi. Kwa dakika kadhaa hewani ilijaa wimbo, huku wakivunja wimbo wa Paulo na Silas, wimbo wa uvumilivu na upinzani mbele ya majaribu. Onyesho hilo lilidumu kwa dakika 5, sauti zao zikipaa kwa pamoja zikitoa mwangwi wa matumaini na uthabiti. Wimbo huo ulipohitimishwa, wafuasi walibadilika bila mshono hadi kwenye maneno ya chuki ya chama ya No Reform No Election, ama hakuna mageuzi hakuna uchaguzi. Wimbo huo wa No Reform No Election ulirudiwa tena na tena, huku wakimuita TunduLissu rais na kugeuza uwanja wa mahakama kuwa nafasi ya upinzani wa kisiasa na uamuzi. Wakati huu ulichukua zaidi ya uaminifu kwa kiongozi wa kisiasa. Wafuasi wake kumuita TunduLissu rais halikuwa suala la ushabiki tu, lilikuwa ni tangazo la imani katika mabadiliko, wito wa haki na taarifa kwamba utaratibu wa sasa wa kisiasa umepoteza uhalali wake wa kimaadili machoni pao. Kesi yake, kwa maoni yao, haihusu mashtaka ya kibinafsi ya uhaini au uchochezi, ni sehemu ya mapambano makubwa ya uhuru, haki za kisiasa na mustakabali wa kidemokrasia nchini Tanzania. Wachanganuzi wa kisiasa waliochunguza tukio hilo walibainisha kwamba vitendo hivi, nyimbo hizi na ishara ni zana zenye nguvu za mawasiliano ya kisiasa. Wanatuma ujumbe ambao unasikika zaidi ya kuta za mahakama. Wanadhihirisha kuwa siasa za upinzani ziko hai na zimekita mizizi ndani ya mioyo ya wananchi wa kawaida wanaoendelea kupinga kile wanachokiona kuwa ni ukandamizaji. Matokeo hayo pia yalizua mijadala juu ya uhuru wa mahakama. Wakosoaji wanasema kuwa kesi kama hizo zenye hadhi ya juu mara nyingi hubeba sauti za kisiasa na kwamba uwepo kamili wa wafuasi wengi wa upinzani mahakamani unasisitiza jinsi michakato ya kisheria imekuwa uwanja wa vita kwa uhalali wa kisiasa. Nyimbo, vidole vilivyoinuliwa na TunduLissu hayasi tu majibu kwa kesi ya mtu mmoja, lakini maonyesho ya kutoridhika kwa umma na utawala, masuala ya haki za binadamu na usawa wa mamlaka nchini. Kilio cha maandamano cha No Reform No Election wakati wa kesi hiyo na nyimbo za kumuita TunduLissu rais kimekuwa kiini cha utambulisho na mkakati wa Chadema, ikijumuisha mahitaji yao ya mabadiliko ya kimfumo kabla ya mchakato wowote wa kuaminika wa uchaguzi kufanyika. Nje ya mahakama, msemo huu haukuwa tu kauli mbiu, bali tamko la dhamira ya kisiasa, mstari uliowekwa kwa udhabiti kati ya mageuzi na kukataa hali iliyopo.
Kwa wafuasi hao, kuahirishwa kwa kesi hiyo haikuwa kikwazo, bali ilikuwa ushindi mkubwa kwao, kwani TunduLissu amenusurika tena katika sikizo la kesi nyingine. Hata hivyo, badala yake ilikuwa fursa nyingine ya kuonyesha nguvu na mshikamano. Nyimbo zao zilibeba ujumbe kwamba mapambano yao ni makubwa kuliko chumba cha mahakama, makubwa kuliko kiongozi mmoja wa kisiasa. Ni kuhusu hatima ya taifa. Hatua za mahakama zikawa hatua ya upinzani. Hatua za mahakama zikawa hatua ya upinzani kusherehekea, jambo linalokumbusha kuwa machoni pa Watanzania wengi haki haipatikani tu ndani ya mahakama, bali hata moyoni au mioyoni mwa watu wanaokusanyika nje. Zaidi ya tamthilia hiyo, tukio lilionyesha jukumu la kudumu la TunduLissu kama kiongozi wa kisiasa na ishara ya ustahimilivu, akiwa amenusurika katika jaribio la mauaji mwaka wa 2017 na kurejea katika maisha ya kisiasa licha ya hatari. Kuwepo kwake mahakamani kunaendelea kuwatia moyo wafuasi wake. Hawaoni ndani yake tu mwanasiasa, bali pia mtu aliyeokoka, mpiganaji na rais anayetarajiwa. Nyimbo za kumuita TunduLissu rais zilizungumza mengi juu ya mtazamo wa umma, kuonyesha jinsi vita vya kisheria vinaingiliana na matarajio ya kisiasa mamilioni. Iwapo kesi ya kisheria itaendelea au la, kasi ya kisiasa nje ya mahakama haiwezi kupuuzwa. Wakati vumbi likitimka nje ya mahakama ya Kisutu leo, taswira za siku hiyo zinaendelea kusikika katika duru za kisiasa na katika mioyo ya Watanzania wa kawaida. Kilichotokea hakikuwa mlipuko wa ghafla, bali ni kilele cha miaka mingi ya kufadhaika, udhabiti na ukaidi. Vidole vilivyoinuliwa, nyimbo za rais, nyimbo za no reform no election. Kuimba kwa nyimbo hizo ni tamko la mara kwa mara la kuhakikisha kwamba msimamo wao wa kwamba hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi, zote zinakuwa ni alama zinazopunguza zaidi kuliko matukio ya siku moja. Wanaelekeza kwenye mapambano ya kitaifa juu ya demokrasia, uhalali na mwelekeo wa baadaye wa nchi. Kwa wengi, mahakama imekuwa zaidi ya mahali ambapo haki inatafutwa, imekuwa ukumbi wa siasa, mahali ambapo maono yanayoshindana ya mustakabali wa Tanzania yanaonekana wazi kwa umma. Serikali inayowakilishwa na waendesha mashtaka na vikosi vya usalama inatafuta mamlaka na udhibiti. Kwa upande mwingine, viongozi wa upinzani na wafuasi wao wanashika jukwaa moja kuonyesha uvumilivu, ujasiri na kukataa kwao kunyamazishwa. Kila kuahirishwa, kila kuonekana, kila neno linalosemwa na TunduLissu linakuwa sehemu ya simulizi pana zaidi la upinzani. Katika muktadha huu, maneno kimeumana ya TunduLissu hayakuwa maneno ya kupita tu, ilikuwa ni kilio cha hadhara, madai kwamba mapambano yamefikia wakati wa maamuzi, kwamba nguvu za ukandamizaji na nguvu za mabadiliko sasa ni za ana kwa ana. Wafuasi wake ilikuwa uthibitisho kwamba dhabihu zao, kukamatwa kwao, mikusanyiko yao ya hadhara na nyimbo zao si bure. Iliwaambia kwamba kiongozi wao hajainamishwa, kwa sababu kwamba sababu yao bado iko hai na kwamba mapambano ya mageuzi ya kidemokrasia hayajaisha. Nyimbo hizi za kumuita rais zilisisitiza jambo kubwa na jambo moja, walifichua kuwa kwa Watanzania wengi TunduLissu anaonekana kuwa zaidi ya mgombea au kiongozi wa upinzani. Inaonyesha dhahiri ya kwamba wanamtarajia atakuwa rais. Anatazamwa kama kielelezo cha mustakabali mbadala wa kisiasa. Hii sio tu juu ya mtu mmoja, lakini juu ya hamu ya kiongozi ambaye anazungumza moja kwa moja na kufadhaika na matumaini yao. Iwapo TunduLissu atawahi kushika kiti cha urais au la, kitendo hicho cha kiishara cha kumuita rais kinaonyesha hamu kubwa ya mabadiliko na uamuzi wa pamoja wa wafuasi wake kumtambua kuwa kiongozi wao mteule bila kujali utaratibu rasmi wa kisiasa. Nijuze maoni yako upande wa comment section chini ya video hii. Vile vile nibonyeze kiboksi hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya zinazojiri na kutrend sasa hivi katika mitandao ya kijamii au katika nyanja za kisiasa.